Na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC sasa imewasilisha ombi la dharura katika mahakama ya juu ikitaka kupokonywa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu sehemu ya mali yake yenye kima cha thamani ya shilingi bilioni 1.9. EACC imeambia mahakama kwamba Waititu alipata utajiri huo kwa njia za kifisadi alipokuwa akihudumu kama mbunge wa Kabete na vile vile kama gavana wa Kiambu kabla ya kung'atuliwa madarakani. Lois Ongoi na taarifa hiyo.
Kulingana na ushahidi wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC, utajiri wa mwanasiasa Ferdinand Waititu unaofikia shilingi bilioni 1.9 ulipatikana kwa njia ya ufisadi na kuchovya chovya mali ya umma, ikiwa ni mali ya maeneo bunge la Kabete alipohudumu kama mbunge pamoja na mali ya wenyeji wa kaunti ya Kiambu alipohudumu kama gavana kwa muda. Sasa tume ya EACC inasema imewasilisha ushahidi katika mahakama ya juu kwamba Ferdinand Waititu alivunja sheria kwa kuvamia mali ya umma kinyume na majukumu yake kama kiongozi aliyechaguliwa na kuaminiwa rasilimali za umma. Ili kurekebisha kosa hilo, tume ya EACC sasa imetoa ombi mahakamani kumpokonya Ferdinand Waititu mali ya thamani ya shilingi bilioni 1.9 ambayo inajumlishwa mashamba, makampuni, hela kwenye benki na biashara mseto zinazomilikiwa na mkewe, watoto pamoja na marafiki wake. Vile vile tume ya EACC imejumuisha mkewe Ferdinand Waititu, Susan Wangari Ndung'u, katika mashtaka yao ya ufisadi kama mshukiwa mkuu, ushahidi ukionyesha kuwa Ferdinand Waititu na mkewe walijilimbikizia shilingi bilioni 1.3 katika kipindi ambacho Ferdinand Waititu alihudumu kama kiongozi wa kisiasa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, mkurugenzi mkuu wa tume ya EACC ametoa tahadhari kuwa uchunguzi unaonyesha kwamba baadhi ya magavana nchini wanabugia mali ya umma, huku akisema tume hiyo inamakinika zaidi kuchunga mali ya umma haswa nyakati hizi za kukaribia kwa uchaguzi mkuu. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.